Tuangazie sasa taarifa inayofungamana na siasa. Wakenya wametofautiana kuhusu matokeo ya mazungumzo ya maridhiano iwapo itarejelewa kama ilivyopendekezwa na upande wa Kenya Kwanza. Mwandishi wetu Titus Maloba na mengi zaidi.
Kufuatia vuta ni kuvute iliyochelewesha mazungumzo ya maridhiano, Wakenya wamezidi kutoa hisia kinzani iwapo mazungumzo hayo yataanza tena kama ilivyopendekezwa na Kenya Kwanza. Azimio wameapa kurudi kwenye maandamano na kufuatia mazungumzo juu ya madai kwamba Kenya Kwanza ilionyesha ukosefu wa kimaadili katika mazungumzo hayo, kauli ambayo imeungwa mkono na
Maandamano lazima tutafanya. Mheshimiwa ameshindwa kazi, rais ameshindwa kazi kabisa. Yeye akiamka asubuhi badala ya kuteremsha vitu ako tu kwa pombe. Akiamka asubuhi busa. Akiamka asubuhi chang'aa. Amesahau hata kitu pia ni chang'aa, pia ni pombe.
Saa 7 wewe uangalie.
Maandamano, mambo ya maandamano waache sisi tuendelee na kazi, mafuta ipande ishe.
Kwa sisi tuko tunaumia. Na vile mzee amesema tuandamane, mimi niko tayari kuandamana. Na rais huyu asitanie sisi ni watoto wenye anatanganya. Akuja kutanganya sisi ili akuumize hivi. Watu wapandi mapikipiki. Sisi watu wa pikipiki tunaumia sana.
Ukiongozwa na mwenyekiti mwenza George Murugara, upande wa Kenya Kwanza umeonyesha ari yake kuhusiana na mazungumzo hayo, wakisema Azimio haina nafasi nyingine ya kujitetea na wanawasihi viongozi wa Azimio kurejelea mazungumzo hayo. Kamati hiyo inasema kucheleweshwa kwa mazungumzo hayo kunatatiza shughuli za tume huru ya IEBC ikiwemo kuwateua maafisa wasimamizi wapya. George anaonya iwapo Azimio itaendelea kuepuka mazungumzo hayo, basi IEBC itaruhusiwa kuanza mchakato wa kuwateua maafisa hao. IEBC inafaa kuanza kuwateua maafisa hao kabla ya kuendeleza shughuli zozote za uchaguzi nchini. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameonya kuwa IEBC haina mamlaka ya kuanza mchakato wa kuwateua maafisa hao bila ya Azimio kuwepo. Muungano huo unaonya kukataa uteuzi huo ikiwa utafanywa kinyume na matakwa yao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.